Lakini zaidi niwapongeze waheshimiwa wabunge wote mliochangia hoja ya wizara hii. Tangia ilivyoanza hoja ya hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, ikaja hoja ya ofisi ya Rais TAMISEMI, na baadaye ikaja hoja yetu sisi utumishi. Waheshimiwa wabunge wote, michango yenu imetujenga sana. Imetupa michango ambayo yote nia yake ni kujenga, na sisi tuwaahidi kama mlivyotupa sifa ya kuwa wasikivu, usikivu huo huo tulionao tutauendeleza ili yale mliotushauri tuhakikishe yanatokea, na sisi sote tuone kwamba yale mliochangia katika wizara yetu yanajenga na yanaleta tija kwa Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaanza na jambo moja ambalo limezungumzwa na waheshimiwa wabunge wengi, swala la TASAF. Nitaanza kwa kutoa historia ndogo kidogo. Dunia ilikutana mwaka 2015 Septemba katika mkutano mmoja maarufu nasema UN Sustainable Development Goals Summit, ambao lengo lake Septemba 15 ilikuja kutafakari dunia na namna gani itakavyopambana na changamoto zinazoikabili dunia. Jambo kubwa ambalo lilikuwa linasukuma dunia ilikuwa ni uharibifu wa mazingira, umaskini uliokithiri na mambo yanayoendana na hayo. Ndio pale wakaja na malengo ya maendeleo endelevu, ndio tunasema SDG 17 ambazo ni Sustainable Development Goals 17. Sasa hizi zilikuwa cascaded, kila nchi na bara likaenda kutekeleza kwa namna ambavyo lingeweza kupambana. Kwetu nichukue fursa hii kuendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, pamoja na kutafuta mbinu nyingi ya kufikia hiyo agenda tunasema 2030. Kwenye TASAF amechukua initiative kubwa sana. TASAF katika awamu ya tatu, katika TASAF ya na programu ya tatu alikuja na mpango wa kunusuru kaya maskini. Waheshimiwa wabunge wameiongelea kwa namna nyingi. Mimi naomba nieleze namna ambavyo Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa katika eneo hili. Katika kipindi hiki cha awamu ya pili ya TASAF, Mheshimiwa Rais aliweza kutoa fedha trilioni 1.1. Na lengo la fedha hizi likwenda kupambana na kwenda kunusuru kaya maskini zilizokuwa zinaishi kwenye wimbi kubwa la umaskini, ambapo fedha hizi zimefanikiwa kufikia kaya 1,378,916, na katika kaya hizo kuna wanakaya milioni 5. Fedha hizi zilienda kufanya nini? Na hapa nataka nieleze kwa sababu kuna mambo mengi yameelezwa. Hizi fedha zilikuwa sio za kugawiwa tu, zimetengenezewa programu maalum. Programu ya kwanza iliyofanyika kupitia programu ya TASAF, kwanza ilikuwa ni kwenda kutoa ruzuku kwenye kaya maskini, na ile ruzuku ilikuwa inatolewa kwa kutolewa masharti maalum. Kama familia ina watoto wanaosoma shule, utakavyokuwa unahimiza watoto kwenda kusoma, na ndivyo kipato cha kaya kitaongezeka. Kama unahudhuria vizuri kliniki na hospitali, hicho kipato cha kaya kitaongezeka. Kwa hii ilisukuma mwamko kwenye jamii. Jamii ikaamka ikawapeleka watoto wengi shule, jamii ikaamka ikaanza kuhudhuria kwenye matibabu, jamii ikaamka ikaingia pia katika programu ya kuwekeza na kuweka akiba. Mpaka ninavyoongea hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia programu ya TASAF tayari kuna wanufaika 880,000 ambao wamenufaika na programu hii, wanajiwekeza katika vikundi vya akiba na kukopa, ambapo fedha walizowekeza huko ni takribani bilioni 13, na katika fedha hizo bilioni 13 tayari mpaka sasa wanakopeshana bilioni 7.9. Hii ni achievement kubwa. Maana yake ni nini? Kwanza wamepata discipline ya ujasiriamali. Pili ni financial literacy kwa maana ya management ya fedha. Kwa hiyo hatukuishia tu hapo. Katika kaya hizi amesema Mheshimiwa Dr. Ntala, ameongelea habari ya kwamba bodi ya mikopo. Mimi naomba niseme success story, na hii sifa kubwa imwendee Dr. Samia Suluhu Hassan. Tulipoanza mahusiano kati ya TASAF na bodi ya mikopo elimu ya juu, watoto waliokuwa wanatoka kwenye kaya maskini walikuwa 656. Leo hii ninavyoongea katika bunge hili, tayari watoto wanaonufaika kutoka kaya maskini kupitia programu ya mahusiano MOU iliyoingiliwa kati ya bodi ya mikopo elimu ya juu na TASAF ni vijana 12,500 ambao wananufaika na wanapata mkopo kwa 100%. Nikutoe hofu Mheshimiwa Dr. Ntala, jambo hili tumeliwekea utaratibu mzuri. Waratibu wetu wa wilaya wanawatambua watoto, wanapeleka TASAF makao makuu. TASAF wakifika wanawapeleka wale vijana bodi ya mikopo elimu ya juu. Wakifika pale hamna urasimu, hamna bureaucracy yoyote, kijana anapata mkopo 100%, na serikali tunaisimamia hii itokee. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, haijaishia hapo. Tumeenda mbali zaidi kupitia ofisi ya Waziri Mkuu. Hawa vijana wanaotaka kaya maskini watakapokuwa wamemaliza darasa la 7 na wakashindwa kuendelea, wanapata fursa ya kwenda VETA chini ya ufadhili wa mifuko ya kuwezesha wananchi kiuchumi iliyo chini ya ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Hizi zote ni initiative ambayo lengo la Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha katika zile SDG, ikiwa SDG 1 goal 1 ilikuwa ni no poverty, kuondoa na kutokomeza umaskini, anatekeleza kwa vitendo. Na kwa kweli Mheshimiwa Rais amefanya jambo hili na kwa kweli anastahili pongezi kubwa sana. Lakini nikimalizia hapo TASAF, kuna jambo limezungumzwa sana, wazee kujitolea, wazee kufanyishwa kazi. Naomba hii dhana iwe wazi. TASAF haina programu ya kulazimisha wazee kufanyishwa kazi. Ile kwanza ni hiari, na tumelimit age kati ya miaka 18 mpaka hapo 65. Na hiyo ni hiari ya mtu kwenda kufanya hiyo kazi, halazimishi. Kwa niombe waheshimiwa wabunge, na kwa kuwa jambo hili ni shirikishi, sisi tutaongeza usimamizi kuhakikisha kwamba wale wazee wana wengine wanapenda tu kwamba mimi napenda nikafanye kazi, lakini baadaye inaonekana kwamba TASAF wanalazimisha kwenda kufanyisha kazi. Kwa hiyo niwaondoe shaka waheshimiwa wabunge, ili jambo tutaliweka vizuri na kuhakikisha kwamba linaondoa sintofahamu ambayo ipo. Lakini nikienda kwenye swala la watumishi, swala la watumishi niendelee kumpongeza Mheshimiwa Rais, amefanya initiative kubwa sana. Nikianza na swala la malimbikizo ya mishahara, jambo hili Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo mahususi na tumeanza kufanyia kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niarifu bunge lako tukufu, mpaka tulivyokuwa tunafunga mwezi Machi tayari tulikuwa tumetambua watumishi takribani 130,464 ambao walikuwa wanadai malimbikizo, na hii hela ya kuwalipa ilikuwa ni bajeti ya shilingi bilioni 207. Naomba niendelee kukuhakikisha serikali tuko kwenye mpango wa kuhakikisha hawa watumishi tunawamaliza, tunawalipi malimbikizo yao ya mishahara. Na naomba nitumie bunge lako tukufu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kutoa rai kwa waajiri. Baadhi ya waajiri wamekuwa na kasumba ya kutokuleta mapema madai hayo ya malimbikizo, wanakaa nayo huko. Mwisho wa siku wanafanya madai hayo yanakuwa muda mrefu, wanasababisha malalamiko kwa watumishi, wakati Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katoa maelekezo na ameruhusu bajeti hiyo. Na mpango wetu ulikuwa kati ya mwaka huu wa fedha na ujao tuwe tumewamaliza wa zamani ili waje wapya hao ambao tutakuwa tunawasodi na idadi yao itakuwa ndogo. Kwa hiyo naomba niwahakikishie waheshimiwa wabunge kwenye swala hili tutalisimamia, na niendelee kuwasisitiza waajiri, na ifikapo kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma, ifikapo tarehe 31 Mei, wale waliokuwa na pending ambao hawajaleta Ofisi ya Rais Utumishi madai hayo ya malimbikizo ya mishahara wayalete ili tuyafanyie kazi, tuyahakiki na baadaye tuyapeleke hazina kusubiria malipo. Lakini jambo la lingine ni swala la madaraja, promotion. Waheshimiwa wabunge wengi wameongelea na wamegusia hasa kundi kubwa la walimu waliopata ajira mwaka 2008, 2009, 2012 na 2013. Pia wengine walioachwa huko. Naomba kwanza nishukuru pongezi zenu kwa Mheshimiwa Rais kwa acknowledge kwamba kazi kubwa imefanyika katika kupandisha watumishi madaraja. Lakini naomba niwape neno jingine la matumaini. Katika mwaka huu wa fedha tunaoenda kuumaliza, tayari tumetenga bajeti ya shilingi bilioni 226 kwa ajili ya kwenda kupandisha madaraja watumishi 219,042. Na hili tunaenda kulisimamia, na mpaka kufika hivi Machi tayari tulikuwa tumebakia na watumishi 48,042. Na hili niwasisitize pia waajiri, kama kuna mtumishi mwenye sifa ambaye alikuwa anastahili kupata hiyo promotion, wahakikishe taarifa zinakuja ofisi ya Rais Utumishi ili sisi tutachakate. Lengo la Mheshimiwa Rais anataka tunapoanza huko mbele tayari tuwe na wale wanaodai promotion wapya na sio wa zamani. Kwa yale makundi ya 2009, 2008, 2012 na 2013 ni waondoe shaka. Tunaenda kusimamia kuhakikisha madaraja yao wanayapata kwa mseleleko ili walingane seniority na wao wenzao waliowatangulia. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, nishukuru sana waheshimiwa wabunge. Hoja ni nyingi, lakini tuahidi hoja zile zote mlizotoa waheshimiwa wabunge tutawajibu kwa maandishi kila mbunge na tutamfikishia hoja zote. Kwa sababu ya muda tungeweza kumjibu kila mmoja, tungeweza kutoa ufafanuzi wa kila mmoja, lakini zote tumezipokea.
Mtaona tutawajibu, na kwa sababu bado tuko ndani ya bunge hili tutaendelea na kutaarifiana namna ambavyo tunatekeleza majukumu haya. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Deus Clement Sangu, Naibu Waziri, Sekretarieti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora.